Zanguni katika iman, baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kuzitaka ziada ya rehema na amani kwa mbora wa viumbe Mtume Muhammadin salawatu rabbi wasalamuhu alayhi. Awali ya yote naihusia nafsi yangu katika swala la kumcha Allah subhanahu wa ta'ala, tukiwa na uhakika kwamba fa innal muttaquna humul faizun, hakika wachaji Mungu ndiyo wenye kufuzu, wacha Mungu ndiyo washindi mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zanguni katika imani, mara nyingi sana tumekuwa tukikumbushana kuhusiana na dunia yetu na akhira yetu, lakini kwa leo anwani ya hutuba yetu ya leo insha Allah yaqul as-safaru tawil, hal anta musta'id? Safari ni ndefu, je, umeshajiandaa? Hii ndiyo anwani ya hutuba yetu ya leo. As-safaru tawil, safari ni ndefu. Madha adad, vipi umejiandaa na safari hii ndefu? Hal anta jahiz, upo tayari kusafiri safari hii ndefu? Safari ambayo haina mwisho wake, safari ambayo ukienda hutorudi tena. Umeshajiandaa na safari hii? Kaifa adarta li safarika tawil hina tadkhulu alqabru, umejiandaa vipi na safari yako hii ndefu pindi utakapoingia kaburini? La jalis wala anis, ukiwa huna swahiba, ukiwa huna mtu wa karibu, utasafiri katika safari hii ukiwa peke yako bila rafiki. Madha adalt, umejiandaa vipi? Umejitayarisha vipi na safari yako hii wakati utakapoingizwa kaburini? Faridan wahida, ukiwa peke yako, ukiwa mpweke. Vuta taswira, umeingizwa kaburini, unafukiwa udongo, hayuko mama yako, hayuko baba yako, hayuko kaka yako, hayuko dada yako, hayuko rafiki yako, uko peke yako. Vuta taswira, alafu kabri linakubana peke yako ndani ya kabri, umefukiwa udongo, kila utakachokizungumza hakuna anayesikia katika wale ambao pengine unataraji kupata msaada kutoka kwao. Vipi, umejiandaa? Allah subhanahu wa ta'ala anasema katika surati An-Nisa, ainama takunu yudrikukumul mautu walau kuntum fi burujin mushayyada, umauti utakufikieni popote mtakapokuwa, hata kama mtajificha katika mapango yaliyo madhubuti, mapango yenye nguvu, yenye mawe imara, umauti utakukuteni popote pale. Yani wewe ingia ndani ya shimo refu jeusi katikati ya usiku wenye kiza cheusi, ukae chini ya jiwe jeusi, ukimbie umauti. Yaqulu ta'ala fi surati al-Jum'a, innal mauta alladhi tafirruna minhu fa innahu mulaqikum, hakika umauti mnaoukimbia bila shaka utakufikeni. Thumma turadduna ila alimi alghaibi washahada, kisha mtarejeshwa kwa mjuzi wa siri na dhahiri Allah. Vipi, umeshajiandaa? Ikiwa Allah amekuthibitishia kwamba umauti unaoukimbia utakukuta, na ukishakufika umauti ule Utakurudisha kwa yule aliyekuumba Allah, mjuzi wa siri na dhahir. Fayunabbiukum bima kuntum ta'malun, mtakwenda kuambiwa kwa kila mlichokifanya. Hal anta musta'id? Je, upo tayari? Anta jaiz? Upo tayari kusafiri? Umeshajiandaa na safari hii, safari ambayo Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam anaielezea kwa kutumia Qur'ani ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na mimi sitotoka katika mafunzo ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, bali nitakukumbusha katika yale aliyoyakumbusha Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, nikiwa na swali ambalo ni muhimu uliweke akilini mwako. Hal anta musta'id? Je, upo tayari? Umeshajiandaa na safari hii ndefu? Umeshajiandaa na safari hii ndefu ambayo hujui ni lini utapakiwa? Maana safari hii unaandaliwa, ila wewe unatakiwa ujiandae kuondoka. Utasindikizwa hatua chache mno, hatua zilizobaki, kilomita ambazo zimebaki. Jiandaa na safari hii. Allah subhanahu wa ta'ala anasema kullu man alaiha fan. Leo wengi katika sisi tumeivaa hii dunia, wengi katika sisi tumeipakata dunia kiasi kwamba tumesahau kwamba baada ya kila kitu tunachokifanya umauti unatufuata. Lakini Allah anasema pamoja na kwamba nyinyi mmevamia dunia, mmeifanya dunia kuwa ndiyo mali yenu, mmeiabudu dunia, mnasahau umauti, basi tambueni ya kwamba kullu man alaiha fan, kila kitu kitakwisha. Wayabqa wajhu rabbuka dhul jalali wal ikram, na atabaki Allah peke yake. Isikilize aya hii, kullu man alaiha fan, kila kitu kitakwisha. Yani kila kitu unachokijua wewe, pengine kuna baadhi ya vitu unavyovitegemea ukidhani kwamba vitakunusuru na adhabu za Allah, ukidhani kwamba vitakusaidia katika safari yako ya kwenda kwa Allah, vitakwisha na wewe utakwisha, atabaki Allah peke yake. Umejiandaa vipi na safari yako? Ndugu zanguni katika imani, Allah subhanahu wa ta'ala anatuambia katika suratul Hashr, Allah anasema ya ayyuhalladhina amanu taqullah, enyi mlioamini muogopeni Allah. Mnakumbushwa katika ucha Mungu, huku mkijua kwamba ucha Mungu ndiyo misingi ya imani, ucha Mungu ndiyo misingi ya kumfikia Allah, ucha Mungu ndiyo misingi ya kuingia katika pepo ya Allah. Na unapokosa ucha Mungu umefeli kila kitu. Allah anakuambia taqullaha, muogope Allah, waltanzuru nafsum ma qaddamat lighadi, na ichunguze nafsi yako, iangalie nafsi yako imeandaa nini kwa ajili ya kesho yako. Ni kipi ambacho umekiandaa kwa ajili ya kesho yako? Je, ni kudhamini mambo ya kipuuzi? Je, ni kutumia pesa zako katika mambo ambayo hayana thawabu? Je, umeshajenga msikiti wewe? Miongoni mwa sadaka zinazoendelea. Je, umeshachimba kisima? Umepanda japo mti kwamba huu mwembe nimeupanda, ukishaanza kumea utatoa matunda na watu watakula. Umejiandaa vipi kwa ajili ya nafsi yako? Kipi ambacho umekiandaa kwa ajili ya nafsi yako? Ambapo leo kwetu sisi wanadamu wa Kiislamu tumeona kwamba kuwekeza katika mambo ya Mwenyezi Mungu, mambo yanayotupeleka Akhera, mambo ambayo yatatufanya tuwe karibu na Allah, ndo tumeona uzito sana, hayana faida. Lakini kuwekeza pesa zetu katika mambo ambayo ni ya duniani, hasara nyingi, faida chache, tumeona ndo yenye manufaa makubwa sana kuliko mambo ya Allah. Ndio nafika hatua wanadamu wa Kiislamu, utatoka mnadi wa kusimamia msikiti, kata nzima wataambiwa kuna msikiti unajengwa pahala, au kuna marekebisho ya msikiti unafanyika pahala. Wallahi mwaka utafunga ili msikiti ule marekebisho yake yapate kutimia, au msikiti ule upate kukamilika mwaka au na zaidi. Hivi tukikaa tunasema tu kwamba mnadi umetolewa msikitini bwana, kuna marekebisho ya jengo la Allah, kuna jambo la Allah linaendelea sehemu fulani, kata nzima tunachangia pesa hizi kwa ajili ya jengo la Allah. Mwezi haufiki, watu wanafanya ibada. Umejiandaa vipi? Kipi ambacho umekiandaa kwa ajili ya nafsi yako, kwa ajili ya kesho yako? Umeandalia nini moyo wako kesho? Ndugu yangu katika imani, wattaqullah, na muogopeni Allah, muogope Allah subhanahu wa ta'ala. Inna Allaha khabirun bima ta'malun, Allah ana habari na kila mnachokifanya. Kila unachokifanya Allah anajua. Kama wewe utasema kwamba mimi ni bora nihifadhi mali yangu, nisitoe mali zangu kwa ajili ya Allah, nihifadhi, Allah anajua unachokifanya. Lakini unapotoa kwa ajili ya Mola wako, Allah pia anajua. Hal anta musta'id? Upo tayari na safari hii? Umeiandalia nini kesho yako? Kipi umeandaa kwa ajili ya moyo wako? Na wengi katika sisi tumesahau mauti. Tunadhani tutaishi, tutaendelea kuishi na hatutakufa. Jiulize, wako wapi babu zako? Baba aliyemzaa baba yako, kuna sehemu umemficha? Yuko wapi mama aliyemzaa mama yako? Inawezekana pengine yupo. Hebu tuseme mama wa mama wa mama yako yuko wapi? Umemficha pahala? Na kama amekufa amerudi, kipi kimekuzuia usiende kufukua kaburi lake umrejeshe? Kwa sababu huna uwezo wa kufanya hivyo. Je, umeshajiuliza na wewe kwamba utafika katika hatua ya kufikia hapo alipofikia yule? La dara lilmar'i ba'da almauti yaskunuha illa allati kana qabla mauti yabniha. Ndugu yangu katika iman, hakuna nyumba ambayo utakayoishi wewe baada ya kufa kwako isipokuwa nyumba uliyoijenga kwa mkono wako mwenyewe kwa matendo mema. Yaani ishi utakavyoishi katika dunia hii, lile jengo ambalo umejenga wewe duniani halitokusaidia akhira yako. Tambua hilo. Lile jengo ambalo umejenga hapa duniani ili ujihifadhi wewe na jua au mvua, hutokalia jengo hilo baada ya kufa kwako. Ila allati kana qabla almauti yabniha, isipokuwa ni nyumba uliyoijenga kabla ya kifo chako, na sio nyumba uliyojenga nyumbani kwako, bali nyumba uliyoijenga akhira. Wa in banaha bikhairin taba maskanuhu, yeyote atakayejenga nyumba yake kwa kheri, ukachanganya zege kwa kheri, makazi yako yatakuwa ya kudumu. Wa in banaha bisharrin khaba baniha, na yeyote atakayejenga kwa shari amekula hasara. Mjengaji wa nyumba ile umekula hasara. La tarkunanna ila dunya wama fiha, tusigeukie dunia na vilivyomo katika dunia. Kwa nini? Almautu la shakka yufnina wa yufniha, bila shaka umauti utatuangamiza na utaangamiza kila kitu kilichopo katika mgongo wa ardhi. Hivyo fikiria, tafakari, tenda kwa ajili ya kesho yako. Hujui ni lini utaondoke katika mgongo wa ardhi. Ndugu yangu katika imani, yuko wapi Firaun? Yuko wapi Qarun? Yuko wapi Hamana? Halaka alkullu wa lam tughni alqulal, wote wameangamizwa, wote wamefyekelewa mbali, hayuko aliyebaki. Na wapo watu waliojigamba na kujitakabar katika mgongo wa ardhi. Allah anasema inna Qaruna kana min qaumi Musa fabagha alaihim wa atainahu min alkunuz.
Karun alikuwa katika zama za Nabii Musa. Allah alimpa Karuna mali ya ajabu mno, alimpa hazina ambazo hazina alizopewa Karun, funguo za kufungulia hazina zake zilikuwa zikiwachosha wanaume, walikuwa hawawezi kubeba ufunguo mmoja, wanaume wanane wanashindwa, na kama watajitahidi wakitembea kidogo wanapumzika. Ufunguo mmoja haukai jimu. Lakini pamoja na mali alizopewa Karun, aliambiwaje? Bwana we, toa kwa ajili ya Mola wako, umeruzukiwa basi. Toa kwa ajili ya Mola wako, amekuruzuku. Karun akamwambia Musa, sikiliza, mbona umenibughudhi? Mbona unipi amani? Mimi hata siku moja sijawahi kumwona Mungu akiniletea pesa hapa, lakini kila siku toa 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 toa. Nitoe nini? Hizi pesa nazipata kwa elimu yangu. Hajui kwamba Allah ndiye aliyempa. Nabii Musa alimuacha ili aendelee kujitakabari, aendelee kujigamba, na Allah anakataa watu kujigamba kwa vyovyote vile, Allah hataki. Karuna akaona hii ni kero sasa. Musa hataki kunielewa, kila nikipita toa zaka, toa mali, toa kadha. Sasa nimechoka, ngoja nimmalize. Nabii Musa nani, Karun akaandaa njama maalum, akapanga njama maalum kwa ajili ya kumwangamiza Musa. Akafanyaje? Akaenda sehemu wanakojiuza wanawake malaya, mchangodoa. Akaenda kutengeneza mazingira mazuri ya kumtafuta mwanamke malaya anayejiuza aje amkabidhi kwa Nabii Musa. Alifanyaje Karun? Anakwenda kuweka makubaliano baina yake na mwanamke malaya anayejiuza. Baada ya kuweka makubaliano yale, akamwambia, sikiliza, nitakupa mali nyingi sana, lakini nataka tufanye dili. Dili hili ni kwa ajili ya Musa. Bwana we, nakupa dhahabu hizi. Kesho Musa atakuwa na muhadhara, atakuwa na kikao cha kuwahubiria watu Taurati. Naomba kutoka kwako, kwa pesa hizi ambazo nimekupa, nenda kesho kwenye mkutano ule ukamdhalilishe Musa. Endapo utafanikisha jambo hili, mimi nitakuwa na cheo kikubwa na Musa atakuwa na cheo kidogo, kwa sababu atakuwa ameshadhalilika na atakuwa hataki kuzungumza mbele ya watu kutokana na aibu atakazopata. Jambo ambalo utakalofanya katika uwanja huo ni kumdhalilisha Musa. Huyu ni Karun. Mwanamke yule amepewa pesa, Karun amekusanya watu, Nabii Musa amekusanya watu, anaanza kuwahubiria habari za Allah. Mwenyezi Mungu anataka kadha, anakataa kadha, toweni kwa ajili yake. Walladhina yabkhaluna wa ya'muruna an-nasa bilbukhli wa yaktumuna ma atahum Allahu min fadlihi wa a'tadna lilkafirina adhaban muhina. Yeyote atakayebana mali zake, atakayeficha mali zake, atakayeamrisha watu wasitoe mali kwa ajili ya Mungu wao, Allah anasema yule atapata adhabu zifedheheshayo siku ya Kiyama. Karun akasimama akamwambia Musa, hebu niambie, Mola wako anataka nini? Akamwambia Mola wangu anataka kadha wa kadha wa kadha. Mola wako anachukia nini? Akamwambia Mola wangu anachukia kadha wa kadha wa kadha. Karun akamwambia Musa, Mola wako anakataa zina au anataka? Akasema Mola wangu mimi zina hataki. Karun akamuuliza Musa, hivi mtu akizini hukumu yake nini? Wakati wa Musa mtu akizini hukumu yake apigwe mawe mpaka afe. Karun akamuuliza Musa, ehe, nabii wa Mungu akizini hukumu yake nini? Akasema hata ni nabii wa Mungu akizini hukumu yake lazima apigwe mawe auawe. Karun akasema, mbona we Musa umezini na hivi sasa mwanamke yuko mitaani anapiga kelele, umemtungisha mimba, hutaki kulea. Tazama aibu hizi, tazama tuhuma hizi, tazama kejeli hizi kwa nabii wa Allah. Licha kuwa nabii wa Allah, kiumbe yeyote yule hafai kudhalilishwa, iwe katika jambo alilofanya au hajafanya, lazima umstiri ndugu yako. Lakini haya hatustiriani, tunatoa aibu zetu. Nabii Musa aliomba dua kwa ajili ya nini? Kwanza ilibidi yule mtu aletwe aje atoe ushuhuda upya. Angalia Allah si Karun amejitakabar, ameshalipa hela, ana uhakika kwamba huyu nimemnasa, Nabii Musa hapa hatoki. Yule mwanamke akaletwa, akamwambia Musa, hebu zungumza, Mola wako anataka nini? Akamwambia, dada wewe zungumza sasa, nini alichokufanya Musa? Yule dada akasema, mimi namshuhudia Mungu wa Musa na Harun, na nashuhudia mimi leo nilipewa pesa na Karun ili nimdhalilishe Musa kuwa amezini na mimi. Ndugu zangu katika imani, Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam anasema, kun fi dunya kaannaka gharib au abiru sabil, kuwa katika dunia kama mgeni au mpita njia. Yani ishi katika dunia kana kwamba wewe si mwenyeji wa mji huu. Umetoka sehemu, unaendelea na safari yako, unapumzika pahala, baada ya mapumziko yako utaondoka. Ishi katika dunia kana kwamba wewe ni mgeni au mpita njia. Isma, naomba nisikilizeni. Alladhina matu kana yaakuluna kama taakulu al'an, kana yashrabuna kama tashrabu al'an, kana yataladhadhuna kama tataladhadhu al'an. Waliokufa walikuwa wanakula kama unavyokula wewe, walikuwa wakinywa kama unavyokunywa wewe, walikuwa wakienjoy kama unavyofurahi wewe hivi sasa. Lakini lama jaa almaut, pindi umauti ulipofika, taraku kulla shay, waliacha kila kitu. Taraku albuyut, waliacha manyumba yao. Taraku alamwal, waliacha mali. Wa taraku alabna, wakaacha watoto. Mwanamke ametoka hospitalini, kwanza ameshika mimba kwa tabu, pili amefanyiwa upasuaji ili kujifungua, tatu amekufa, mtoto amebaki hajaonja hata ladha ya maziwa ya mama yake. Waliacha kila kitu. Umejiandaa na safari ya akhera, umejiandaa na safari hii, ndugu yangu katika imani, rudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Wama alhayatu dunya illa mata'ul ghurur, haiwi maisha ya dunia ila ni starehe ndogo yenye kudanganya. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid.